Kati kwa msitu hivi, lakini kuna njia. Sasa waelewi, ndio mmoja wao akanotice akasema, "Ah, hii ni njia tumekujia kweli?" Ah, ndio akaanza kujiuliza, this is not the same njia ambayo tulikujia. Hii njia tulikujia ilikuwa wide, hii nayo ni narrow. Ah, kiasi kiasi mazao akaanza kusikia masauti. Wakaanza kusikia masauti za watu. Nga, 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 kisika, mm, mm. Mazao kuna sauti za wachawi, mazao wanapiga patrol vibaya sana. Hawakujua.
Welcome all to the Real Me Podcast. Subscribe, ring the bell.
Yeah. Wagwan, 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 wagwan. Milembe nyeusi. Ndio hivyo sasa tunakuja episode 17 teke teke, tunaipeleka teke teke. So hakuna waste time, tunapeleka teke teke. Mirembe nyeusi kila pahali mpali mko, every time na salute. Thank you for support Real Me Podcast. Nayo nayo tusi waste time, story ni moto. So kuna story fulani wachapie ni haraka sana. Big up kwa watu wa wa Ndudhi. So kuna story ambayo inafaa niwapigie. Kuna story ya around 5 boys. Kulikuwa na vijana watano. Ya vijana watano kule eneo za Kisii. So hao vijana watano walikuwa wamefunga shule. Then kuna jile kufunga shule tena ile movie ya kupiga nini, mtafute wasichana nini, mpige ram, mmekaziwa shule. So unajua tu ile life ya high school, mkuje move na vitu kama hizo. So sasa kuna vile area yao, kijiji yao huko ilikuwa ijaanguka matanga. Like kuanguka matanga inakuanga like kijiji yao haijakuwa na matanga yote ambayo imefanyika. Umeona? So imekuwa for a while bila kuanguka matanga ambayo inaitwa sasa hizo disco matanga sasa za usiku. Hizo disco matanga ambayo hata mimi kwa nishaenda hizo vitu, hakuna msajaenda, msoto wa bara obviously lazima paka ameenda hizi disco matanga, lazima ameishia. So jamaa akasema, within a moment wajaona disco matanga hapo hivi kwa kijiji yao. So akasema, nasikia kuna boy mmoja akasema kuna matanga imeanguka kwa kijiji next. So inafaa waende hiyo matanga mzee. Hiyo matanga waende mzee, nasikia kwa ameleta ngoma bigi. Ngoma inapiga ina vibrate vibaya, DJ mkali nini, kwa boma ya tajiri, kuna ngoma kali na ngoma ilikuwa inapiga 1 week. So it was the last day, yes, last day ambayo ilikuwa Sunday, ilikuwa sasa waende hiyo ngoma. Ambayo last day unajua sana kwa kibao, sasa amekuja kibao hiyo matanga. Sasa jamaa akasema na hiyo kijiji ilikuwa ni 2 kilometers mpaka huko. Sasa maboy wakajipanga hiyo siku ambayo inafaa tutoke hivi tuende mpaka kwa hiyo kijiji kingine. Tupige hiyo matanga, disco matanga vibaya sana, wacheze mpaka wasikie fiti. So unajua ngati hizo vitu ushago mpaka wase waendange. So jamaa wakajipanga nini, wakajipanga hiyo siku wakutane saa 3. Sasa kuna, unajua obvious wangetoka juu, unajua bara wavulana huwa wanaekewa zile, wanajenga nyumba zao zile simba, si unajua simba zile bara mtu akijenga simba zao zini maboi wamejengewa nyumba zao, wanalala wazao wanalala nyumba nyingine na nyumba nyingine. So kila maboi kwa wanatoka different family. So wakakutana hiyo saa 3. Wakatoka. Sikiza makini, sikiza makini vile inaenda sasa. Wakakutana sasa, wakasema, acha tuishie. Wakatoka saa 3 sasa. Maboy wakatembea 2 kilometers, mazao wamejipanga. Huku wengine wamevaa gumboots, wengine wamevaa ile sport shoes, wamejiweka majacket. Wamejiweka majacket, wamejiweka, wamevaa Marvin. Zinio baridi pia, so unajua baridi ya ushago ni kubwa. So wale kubeba silaha wamebeba mascrew. So unajua pogo bebe hizi vitu, screw, panga, nyundo, huwezi jua nini itakukuta kwa njia. Ama huwezi jua kufika kwa kuna vitu itatokea na labda kwa una silaha utafanyiziwa ile kitu. Sasa maboy wakameka. Wakaanza kutembea. Wakatembea, wakatembea those 2 meters within like some hours, 2 kilometer, 3 hours nini, wakafika wakadunda matanga. Ana hata before wafike, yani ilikuwa ina vibrate, yani wakitembea unasikia tu yani ina vibrate vibaya sana. So maboy wakatembea, hawakuwa na yani azee walikuwa na raha. Story ilivyokuwa inaelezwa ilikuwa wako na raha vibaya sana. So kufika, wakaanza kila mtu wakaseti location moja, wakatulia kwanza, wakasomesha rada. Unajua ukifika mahali pageni mpaka usomeshe rada uko vipi hapa hivi. Sasa maboy akaona, rada iko fiti. Na hapo hapo ndani, hapo kwa hiyo hapo matanga, hapo disco matanga, kulikuwa na security, kulikuwa na pure security. Sasa hakuwa na wasi because ilikuwa boma ya mheshimiwa, so the security ilikuwa tight. So jamaa maboys wakajipanga, Wakaanza kupiga densi msee, wakapiga densi, wakapiga raha, kila mtu akapata msupo wake nini, they have fun, kitu kama hiyo. Wakapiga densi poa. So after kumaliza sasa imefika ile time ya kurudi. Inafaa warudi home sasa. Sasa kurudi home inafaa wajipange vile wanarudi, wajitafute kirende, walikuwa boys watano, wajitafute kirende, wamevu wanarudi. Sasa boy wakakutana, inafaa warudi sasa, wakajipanga. Kila mtu akajiita kimkutano nini kivyake, yani wajipange ndio waingie kwa njia ambayo wakujia. Sasa maboy wakajipa, wakaenda njia. Sasa kuenda kumbe imagine yani hiyo kumbe njia kwa wanapitia walisahau. Imagine wakikuja au kuja wanatumia, walikuwa watumii torch, ilikuwa wanatumia hizi mwangaza hizi flies mnazijua huku ushago zinawaka kitu kama star hivi, unazijua vitu kama hizo. Sasa zinawaka hivyo. Imagine wakasahau. Wakasahau njia. Sasa kusahau njia, nje nyingine wakawapika opposite kwa kijiji kingine, ambapo kijiji kingine nasikia ilikuwa worse, ilikuwa na stories zao. Like hiyo kijiji ilikuwa kuna sawa na kula wasee nini, kuna vitu kama uchawi, like kulikuwa na vitu mingi. Sasa maboys wanatembea hivi, wamefika katikati kwa msitu hivi, lakini kuna njia. Sasa waelewi, ndio mmoja wao aka notice akasema, hii ni njia tumekujia kweli. Ndio akaanza kujiuliza, this is not the same njia ambayo tulikujia. Hii njia tulikujia ilikuwa wide, hii ni narrow. Kiasi kiasi mazao akaanza kusikia masauti. Wakaanza kusikia masauti za watu. Nga, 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 mazao kuna sauti za wachawi, mazao wanapiga patrol vibaya sana. Hawakujua. Wakaanza kusikia sauti za mbwa mwitu. Mazee maboy wakaanza kutense. Mazao wakaanza kusema, nini ilitutoa sasa? Hata walisema wangejua wangebaki kwa matanga mpaka asubuhi ndo watoke. Because ilikuwa ende usiku, jukwaa wanataka kuficha white. Hakuna vile wazazi wao wataamka asubuhi wapata wako kwa boma, itakuwa wamechoma, na itakuwa kesi. Sasa jamaa wakajipanga. Wakaanza kutense vibaya sana. Sasa kuna zile masauti nini, hii kiasi kiasi wanatembea hivi. Wasio kuangalia hivi nyuma, mmoja wao hapatikani mzee. Bwa, wakasikia tu ile pwa, pwa, ambush. Bwa, bwa, bwa. Mmoja wao hapatikani. Mmoja wao amesepesha. Kumbe wasee wachawi wamemchukua, wamembeba. Wanakufuliza dawa unaanguka, wanakubeba na unapotea. Mazee sasa maboy wakaanza kutense. Sasa wakasema, acha sasa tugawanyane hapo, tumtafute mwenzetu ako wapi. Sasa kumbe hivyo ndio walifanya makosa, hawakujua. Walitaka kufanya hivyo ndio wachukue wote sasa. Wakakosea na wakakosea kugawanya. Vile wamegawanya hivi, kila mmoja asikia, kila mmoja ndiye akatolewa. Kila mmoja akaanza kusaka soko mwenyewe. Pa, pa, wakasanya mmoja, wakasanya wa pili, wakasanya wa tatu, wakasanya wa nne. Pa. Wakaenda wakaekwa kwa room fulani hapo hivyo. Kwa room fulani ambayo ilikuwa open, wamefungwa kamba hapo hivyo, wamefungwa kamba. So ni story ambayo ilienda hivi. Sasa ni vile nairukisha. Kurukisha hiyo time. So wakajipata walikuwa wamefulizwa dawa, kuamka hivi wakajipata wamefungwa kamba. Wamefungwa kamba kwa mti hapo hivyo, hapo nje hapo kuna nyumba tu vile imejengwa, zile nyumba za wachawi vile ziko hazimaliziki, wamefungwa hapo. Kiasi kiasi wakaona watu wanaimba wakizunguka. Wakiimba wamevaa nguo za red na white wanazunguka pa, wanaimba zile nyimbo za wachawi. Kiasi kiasi wako na kibuyu. Pot big sufuria, big hivi. Imemwaga maji, inachemka afu wameweka kuni mingi. Sasa ile mawachawi walikuwa wanasema hivi, tule nyama, leo twala nyama, leo, hey. The story was so good. Good and hapo huwezi cheka because it was so good and interesting. This is a lesson. Watu wache kwenda disco matanga. Wasi wanaenda kama disco matanga mwache. You never know pale mnaenda. Utafanyiziwa siku moja. So jamaa waka move. Wakaambiwa sasa wanachukua mmoja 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 mmoja. Jamaa wakachukua mmoja. Ile sasa ile kutishia sasa, kufungua kutishia sasa. Kutishia sasa. Sasa ilikuwa hiyo time ilikuwa kitu ilikuwa saa ngapi? Saa 10. Saa 10 inaelekea kama saa 11. Sasa kulikuwa na ile wachawi wakiona mwezi fulani hawezi fanya hiyo ritual. Sasa wakachukua mmoja wakaanza kwenda kujaribu kutest. Mmoja wao sasa wanaanza kuondoa watie tensa waogope sasa. Sasa kuna wanaozungusha wanafanya zile mazinga umbwe nini vile mazinga umbwe kila kitu. Sasa kulikuwa na mtu mwingine alikuwa ashamchukua ashamdedisha, sasa wakamweka. Jamaa wakaona mazee, kuangalia pale kwa amelala hapo hivyo, wanaona scar za mtu, wanaona mikono, wanaona macho. Si jamaa alikuwa so tensed vibaya sana. Sasa ndo mmoja wao hapo hivyo ndo alikuwa amebeba kisu kidogo na alikuwa amefunga tu na kamba hizi kamba za makongwe. Jamaa akachukua hizo kamba za makongwe. Akajifungua, akajifungua, akajifungua.
Ndo akapea mmoja zao pia akajifungua. Sasa kuna mmoja kwa amechukuliwa. Sasa ile kuogopesha sasa. Kama ogopesha kafanya mazingo umpe nini, wakamrudisha. Sasa jamaa kutoka hapo wanajionea tu, wanajionea vitu inaenda. Jamaa wanaona waganga mazao wanaimba nini, wanakula nyama. Like hizo nyama kwanza watu msi. Wanakula binadamu. Na cheki. Sasa jamaa akajifungua hivi kila pale. Sasa ukasema hapa ni kutoroka. Tukutanie wapi? Tukutanie nyumbani. Ii. Msee, wachawi walisikia tu ba, watu wametoka, kila mtu ametoka mbio. Sasa mkubwa wa mchao akasema, kumsikia sasa, wasikia mkubwa wa mchao akasema watafute hao sasa, kila kijana, kila mtu mbio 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 mbio. Kijana, kila mtu saidia, kila mtu nje yake msee. Bora tukutanie home. Wachawi walifukuza wasee. Wao walifukuzana kwa msitu msee. Bora tuseme bora kuwe safe, walifukuzana. Sasa kufukuzana unajua wanafika asubuhi. Sasa kuna vile wachawi watafukuzana asubuhi. Ndio wataonekana weight yao. Sasa wakawachia. Sasa vijana nao wakakimbia wakarudi home. Sasa wa kwanza kufika ilikuwa wanakutania tu, wanakutania tu. Wengine wanakutania kwa njia, wengine wakakutania home. Hey, msee, that was a real lesson. Hiyo msee, that was a real lesson. Sasa mmoja wao ndo alikuwa best yangu sasa. Ndio ananipigia hiyo story. Sasa nafaa paka niwapigie ndio niwaambie. Mzee, I laughed paka nikacheka. Niliwacheka, yani niliwacheka vibaya sana. Like wase waache disco matanga. Wacha waanze kwenda disco matanga wewe. Disco matanga wachana nayo. You never know pale utaenda utakutana na nini, because utakutana na kitu kingine mbaya. So wase wapunguze hiyo story. Within things wapunguze hiyo story. Before sijamalizia, like nataka kupiga post one lakini kuna kitu moja nimesikia. Kwa sababu kuna beshte yangu alinipigia riba hapo, akaniambia alienda akapanda nduthi, akarishia mswa nduthi hivi, akamwambia boss, so ni save helmet nivae. Sasa mswa nduthi kuangalia hivi akafanya tu like akafanya tu like akaangalia kichwa fanya Msee kumbe beshte yangu alikuwa na kichwa big. Sasa hakuna vile angevaa hiyo helmet. Hakuna vile angevaa hiyo helmet. So hiyo pia na wasee wa nduthi pia narekebisha, like wasee wanatengeneza ma helmet, watengeneze sizes bana. Siku sizes tofauti tofauti, kama kuna large, small nini, wako nazo zote. Huwezi jua kichwa mtu itakuwaje. So wase kumalizia msee episode 17, watch it out and msee muavoid kuna disco matanga ni mbaya sana. Wase wangu wa bara wa ocha muavoid because utakuliwa nyama msee, utakuliwa nyama. Peace out manze, inshallah.
Yeah. Yeah, 1680. Yeah, hashtag.